Hii ni TimesMajira TV, karibu sana katika uchambuzi wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, nitakayokuchambulia habari zote kubwa ambazo zimejitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Kikubwa ni kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram @TimesMajira, Twitter @TimesMajira, YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kwenye YouTube kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru ukweli daima, Nipashe mwanga wa jamii, Mtanzania fikra yakinifu, Mwananchi Tanzania, Mwana Sport katakia michezo na burudani, Bingwa na gazeti Sport Extra. Lakini pia magazeti haya unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema Mbeya yanukia waridi, Rais Magufuli aanika mipango ya kuubadilisha mkoa huo utakuwa lango kuu la uchumi, utalii, kibiashara kanda nyanda za juu kusini. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mama adaiwa kumuua mwanaye kwa kumchinja. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Dkt. Mwinyi asema nitatunga sheria ya kutetea wajane. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. HDP yataka taasisi za fedha kimataifa kusamehe madeni. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Vijiji 73 kati ya 77 Misenyi vyapata umeme, lakini magereza yawamegea wananchi sehemu ya eneo lake. Na Lipumba azidi kuanika atakayoyafanya Ikulu. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema JPM atabiriwa kushinda kwa kazi nzuri miaka 5. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Magufuli yapania Mbeya ipae kiuchumi, aongoza asilimia 79 ya utafiti mbio za urais. Na IDPP abariki watuhumiwa mauaji ya kada UVCCM washitakiwe. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema Magufuli azidi kupasua anga, Mbeya sasa ni ya kijani, apokelewa kwa shangwe na kuhutubia maelfu ya wananchi, lakini ahidi kurejesha fadhila kwa kuufanya mkoa huo uwe lango kuu la uchumi na utalii. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Changamoto ya maji itamalizika ndani ya miaka 5. Hayo ni maneno kutoka kwa Samia Suluhu. Lakini wazee Pemba watoa baraka kwa Dr. Mwinyi. Na utafiti mpya waonyesha Magufuli atashinda urais kwa asilimia 79. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Uhuru ukweli daima. Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa inasema NEC yasema hakuna muda zaidi kampeni ni kwa wagombea ubunge walioshinda rufani baada ya kuenguliwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. ACT Wazalendo yaahidi kuboresha bandari Mtwara. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Miamba minne inayotikisa ubunge jimboni Vunjo. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Magufuli aahidi ujenzi shule za sekondari za sayansi mikoa yote 26. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Na Lissu aibuka na utetezi mzito mbele ya kamati ya maadili ya uchunguzi. Habari unaipata ya uchaguzi kumradhi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mtanzania fikra yakinifu, habari kubwa inasema JPM aja na mapinduzi mapya ya elimu, kujenga shule 26, kuimarisha masomo ya hisabati, sayansi na lugha. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi asema nitatunga sheria kulinda wajane. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Lakini mahakama yatamka rasmi muungano Tanzania halali. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema JPM atoboa siri ya Dr. Tulia Mbeya, atumia muda mrefu kumwelezea kumwombea kura, lakini aweka wazi mpango wa kuboresha elimu akianza na TEHAMA. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Maalim Seif asema nitaunda serikali ya kulinda utu. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Profesa Lipumba aahidi kuongeza mzunguko wa fedha. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini Lissu amtoa hofu mkurugenzi wa NEC. Habari unaipata Katika ukurasa wa tatu. Nikumbushe mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanaspoti. Hatari, huu ndio uchawi wa Carlinhos, mabosi washangaa abadili ratiba zote. Tuisila naye yumo wa South wa kwama, lakini King Kiki avunja ukimya. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mwanaspoti. Bingwa, habari kubwa nasema Lamine kupewa kozi maalum, ni maandalizi ya Oktoba 18 ya walenga nyota wawili Simba. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Na pasi ya Morrison yafumua kikosi, habari unaipata katika ukurasa wa pili. Sport Extra, habari kubwa nasema kisa Simba, GSM ya waita mastaa 7 Yanga, bado siku 18 kabla ya Yanga kucheza na Simba. Lakini Carlinhos ashindwe mwenyewe Yanga, kocha afunguka. Luis Carlinhos waingia kwenye vita mpya. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Sports Extra. Majira katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani. Habari kubwa inasema Manara asema kwa kikosi hiki Simba hii lazima tuwapige tena, lakini Azam yaridhia Chilunda kutua Mouloudia Oujda. Habari unaipata katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema serikali yaja juu vurugu viwanjani, na Simba yapata mbinu ya ubingwa. Kocha Aston Villa amzungumzia Samatta. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema ni vita ya Boko, Lusajo, Yasin, Blaise, Chama, Lamine ligi kuu, lakini kuiona Taifa Stars Burundi buku tatu. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Uhuru ukweli daima. Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa inasema Chama Mugalu kulindwa Simba, nao Azam anga moja na Simba Yanga. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe mwanga wa jamii. Mtanzania katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema baba mzazi amzuia Mbwana Samatta kurejea Aston Villa, lakini Simba yashindwa kuvunja rekodi yake. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mtanzania Fikra Yakinifu. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema wageni VPL watikisa kwa mabao, Burundi ni somo kwa nyota wa Taifa Stars. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Nikukumbushe tena mtazamaji, usisahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Idi Lugendo na Prosper Rutayuga. Nikutakie siku njema.